Kuna taarifa tuko nayo hapa ambako rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji yeye ametweet na akasema kwamba kwa namna yoyote ama kwa vyote vile Simba inamhitaji goalkeeper mwingine wa ziada.
Yeah. Moja kati ya jambo ambalo nilikuwa naliwaza zaidi ukijaribu kuangalia Simba ya msimu huu, Simba ambayo inaenda kucheza michezo mikubwa mingi, kuna timu ambayo wanaenda kukutana nazo ambazo zina quality ya hali ya juu zaidi. Ukijaribu kuziangalia National Al Ahly, ukitazama Mamelodi Sundowns, ukitazama Wydad Casablanca, ni timu ambazo zimekamilika kwa kiasi kikubwa sana. Zina wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana. Na ukijaribu kuangalia Simba ina magolikipa sio kama ni wabaya ambao wapo kwa sasa hivi, lakini bado ni wachezaji ambao hawatoshi 100% kwenda kucompete kwenye michuano mikubwa. Ukijaribu kuangalia Ali Salim ni moja kati ya goalkeeper ambaye anakuja kwenye njia ambayo ni nzuri zaidi, lakini pia bado haijafikia sehemu ya kujiamini 100% kwamba ni goalkeeper ambaye anaweza kaleta ushindani kwa 100%. Aishi Manula ni mtu ambaye ni mzuri, ana uwezo wa hali ya juu, lakini bado haijafikia pia kipindi cha kusema kwamba kwa sasa hivi upo kwenye hali ya majeraha, anaweza akapona kwa wakati akaja akakuofa kile kitu ambacho anakupa mchezaji. Hapo mawili akienda kwenye majeraha yapo mawili, either arudi kwenye ule ubora wake ama arudi akiwa hayupo bora tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba lazima wawe na tahadhari kubwa. Na ukijaribu kuangalia kipa ambaye anahusishwa ni mmoja kati ya golikipa ambaye amekwisha hii kudaka ndani ya klabu ya AS FAR Rabat ambayo inashiriki pale ligi kuu ya Botola Morocco pale, kwamba nadhani kama atafanikisha dili ile itakuwa ni moja kati ya sehemu ambapo Simba atakuwa amepiga deal moja zuri sana. Ukijaribu kuangalia kwa engo hiyo, kama amekwisha kucheza kwenye timu kubwa kwa namna hiyo, nadhani kwamba experience yake amekwisha piga hatua fulani kwenye michuano ya kimataifa, kwamba inawezekana pia ikaja kuwa ni moja kati ya eneo ambalo ni zuri zaidi na akampa changamoto zaidi ya Aishi Manula. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye ni sahihi kwangu mimi binafsi.
Sawa sawa, Gaba, kwa dakika moja pekee. Simba kuwasajili wachezaji na kuwaacha pasipo, yani haieleweki elewe kwamba wanamwacha kwa sababu gani, wanamsajili goalkeeper mwingine kwa sababu gani, na kwenye Simba Day walimtambulisha goalkeeper mpya.
Tuna vitu ambavyo vilabu vinaendeshwa, mimi naitaga ni unprofessional kwa sababu
Ndio. Wakati tunaweka sawa, bila shaka naye pia ndugu yetu Baba Isabella atatusaidia kuweka hilo jambo uzuri zaidi, kwa sababu Gaba akimaliza hapo basi tutaelekea upande huo.
Yes, day. Yeah.
Tuendelee Gaba.
Mi nasemaga ni unprofessional kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu tunakosa watu sahihi ambao wa kufanya scouting. Simba ilimwajiri mtu wa scouting.
Okay.
Sasa kama ilimwajiri mtu wa scouting, ina maana alikuwa anapaswa alete watu sahihi, wachezaji sahihi ambao walikuwa wanapaswa kuingia ndani ya klabu.
True.
Iweje mchezaji anakuja ndani ya klabu ambaye hayuko fit, hajajidhihirisha kwamba yuko fit, anaweza akacheza ndani ya kikosi chako? Mwisho wa siku yanatokea haya ambayo yanaenda kutokea.
Ndio.
Tuna watu ambao wapo kwenye mnali, wapo katika eneo la upimaji wa wachezaji, yani kwamba ni eneo la afya ya mchezaji, yani uangalizi wa afya ya mchezaji.
Ndio, ndio. Okay.
Vipi huyu mchezaji alikuja akapata mkataba pasipo kufanyiwa vipimo vya afya? Faini ya kupata vipimo vya kufanyia afya. Huyu mchezaji mlimuona wapi? Ilikuwa pendekezo la nani?
Ndio.
Na je, mlijidhihirisha vipi kwamba huyu mchezaji ana quality ya kucheza ndani ya klabu?
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo huwa tunaweza tukafanya tukaviangalia na ni kwa nini inatokea hivi. Finally mchezaji umemleta, alafu amesaini mkataba miaka 2. Kumwaga haujamwaga, lakini ameondoka ndani ya klabu. Siku ya kwenda wewe kutambulisha wachezaji unamtambulisha mchezaji mpya. Means wewe ukuwa na uhakika na mchezaji ambaye ulienda kufanyaje, ulienda kumsajili. Kwangu mimi ninavyoona, Simba walikuwa hawajajipanga katika hilo, kwamba waliamini kwamba huyu mchezaji aliletwa na mtu ndani ya klabu, kwamba kuna kipa kutoka Brazil ambaye amedaka hapa na hapa na hapa na hapa, ni mzuri, kwa hiyo mleteni.
Yeah. Ndio.
Na kwa kuwa
Sema Uganda wana nini? Uganda sijui wapi huko.
kwa kuwa ni na vilabu vyetu kwamba lazima visikilize kwamba hii issue hiyo bora ameshtuka mapema, lakini hii haitofautiana na ya Sawadogo.
Ah.
Hii zipo sawa kabisa na ya Sawadogo, isipokuwa tu ya Sawadogo alidelay kidogo kushtuka, kwa sababu aliyemleta Sawadogo alikuja tu kuambia watu kwamba mmemuona huyu, wakaletea video, sio wakama umemwona huyu anacheza vizuri, ameshacheza Morocco kule, yupo Difaa, mleteni hapa msajili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kuwa hatuna ile na ile kaliba ya kuchunguza watu na kuangalia status zao ni zipi, si ndio?
Yeah.
Tukaangalia takwimu zao, si ndio? Tunaweza kuona tunampa mkataba.
Sawa.
Mwisho wa siku mambo yanafeli, alafu Tunamwaga ndo kama huyu kipa ambaye alikuja Simba, ila bado hajachelewa, dirisha bado liko wazi. Ila kwangu mimi nakwambia Lazaro na Deo na Insaiteni akiwepo
Bado. Kwani lakini Simba si wamekwisha kuwasajili wachezaji wengi wa kigeni?
Na golikipa si yupo, ameshasajiliwa.
Goalkeeper yupo sasa,
Ametambulishwa ile siku ya Simba Day. Alafu kumuona hivyo
katambulishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna magolikipa wanne.
Simba.
ikiwa watamsajili mwingine.
Kwani Simba si wana wachezaji, Simba si wana wachezaji nani?
Watakuwa watano. Yuko Aishi na Alisalum.
Feruz na Hussein Abel anakuwa watano, si ndio?
Yuko Feruz na yule mpya. Akija huyu ina maana kwamba Simba watakuwa na magolikipa
Okay.
Magolikipa wawili ambao wataingizwa msimu huu.
Kwani Simba si wana
Akiwemo watatu yule ambaye tayari
Simba si wana tayari wameshakamilisha wachezaji 12. Tayari wameshakamilisha.
Labda kuna mtu atatemwa.
Ina maana hapo kama atakuja mchezaji
Peter Banda sijamuona kwenye orodha wachezaji ambao watanani.
alikuwepo.
Ulimuona?
Alikuwepo.
Okay.
Banda yupo. Si ndio? Ndio maana alitambulishwa.
Peter Banda na kibali cha kuendelea kwa sababu mimi sijaona kwenye taarifa ya shirikisho la kabumbu.
Kwenye lakini jina silienda.
Yuko Moses Phiri, yuko Sadio Kanouté, Inokino Kabaka, Varane, Clatous Chama, Fabrice Ngoma, Shemalon Junior, lakini pia yuko Kramo mwenyewe, Esomba Onana, Jose Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Jean Otus Baleke.
Hivyo Hivyo ni vibali vya kucheza ligi ya ndani, si ndio? Lakini jina la Peter Banda ilienda CAF.
Lakini sasa hapa si wangemwanisha pia wangemweka.
Jina la Banda ilienda CAF.
Mbona liko hapa?
Eh?
Mbona liko hapa?
Aliko hapo.
Aliko.
Kibali labda hakijapatikana. Kwa hiyo hawana lakini yuko ndani ya klabu.
Imekuwaje ya Onana imepatikana mapema ambaye yeye ndo amekuja ndo msimu wake wa kwanza afu ya Banda ikasuasua.
Labda ipo kwenye process.
Kwani wazo la kumtafuta kipa ilianza lini?
Si bosi kasema?
Wazo lilikuja lini?
Labda bosi kaamka akasema tunamhitaji goalkeeper mwingine kwa sababu anataka kuchukua ubingwa.
Ndio yale yale tu ya kwamba klabu ina ile usajili wa bilioni 3, alafu mwisho wa siku sasa hatujui inaendeshwaje
Alafu kuna vita vya majimaji vinaendelea kule.
ndani huko.
Siona
Mimi nimesanuliwa kwamba hakuna kinachoendelea, tunazugwa na drama
kuna kitu nazugu. Alafu kumbe mtoto wa bosi kanyimwa kwenda kukaa VVIP.
kwenda VVIP.
Mambo ni mengi.
Hapo ni mengi sana.